Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin. Thumma salatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, leo tupo katika sehemu ya tatu. Sehemu ya tatu, lakini katika vile vifungu ni kifungu cha saba. Kifungu cha saba kinasema al-ismu, ismuhu, al-ismu jina, ismuhu jina lake, ilmu tajwid ni ilmu ya tajwid. Wayusamihi alba'du, na wameiita hiyo baadhi ya watu fanna tartil, yani ni fani ya kuchanganua. Wayusamihi akharuna, na wengine tena wakaiita hiyo haqa tilawa, yani ndio usomaji wa ukweli. Hiyo ni namba saba. Lakini namba nane katika ile mianzo kumi, namba nane sasa, mwanzo wa nane katika ile mianzo kumi, mwanzo wa nane, al-istimdadu. Al-istimdadu ni matoleo. Matoleo. Al-istimdadu ni matoleo. Asema huwa mustamaddun, hiyo ilmu ya tajwidi ni yenye kutolewa min al-Qur'ani al-Karim, kutoka katika Qur'ani iliyokuwa tukufu. Haithu qala ta'ala, pale aliposema Mwenyezi Mungu mtukufu, warattilil Qur'ana tartila, ichambueni Qur'ani kwa kumchambua wake, isomeni Qur'ani kwa namna yake, kwa namna ilivyoshuka. Wa min fi'li nabii sallallahu alaihi wasallam, na katika kitendo cha Mtume rehma na amani ziwe juu yake. Wa kaifiyati talqinihi li sahaba, na namna ya kuifundisha kwake masahaba, yani namna ya kuifundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyoifundisha kwa masahaba radhiallahu anhum, au yaradhi Mwenyezi Mungu. Thumma min alkaifiyati allati, kisha katika namna ambayo hafadha alaiha, wamehifadhi hiyo alulamau alqurra, wanaochuoni wasomi, ila an wasala ilaina, mpaka ilipotufikia sisi, bisanadil mutawatir, yani kwa mapokezi tofauti tofauti au kwa mapokezi mbalimbali. Hicho ni kifungu cha nane. Sawa. Katika kifungu cha tisa, hukumu shari'i ni hukumu ya kisheria, ai hukumu shar'i fihi, hukumu ya kisheria katika hilo. Annahu yanqasimu, hakika hiyo elimu ya tajwidi imegawanyika ila qismaini, katika vigawanyo viwili. Alqismu alawwalu, kigawanyo cha kwanza, ilmu tajwidi nadhari, ni ilmu ya tajwidi ya kimtazamo. Ilmu ya tajwidi ya kimtazamo. Wa huwa alilmu biqawaidi ilmi tajwid, nayo ni elimu ambayo inakuwa asema kwa misingi ya ilmu ya tajwid, wa dawabitiha, na vidhibiti vyake, wa shurutiha, na sharti zake, mithlu ahkamil maddi, mfano wa hukumu za mada, wa nuni asakinati wa tanwin, na nuni yenye sakina na tanwini, wama ila dhalika, na mengine yasiyokuwa hayo. Fahadha hukmuhu fardhu kifaya, na hii asema haya hukumu yake inakuwa ni fardha ya kutoshelezeana ala al-ummati al-islamia, juu ya umma wa Kiislamu. Muona hapo eh? Asema alqismu thani, kigawanyo cha pili, atajwidu al-amaliyu, ni tajwidi ya kimatendo. Wa huwa kaifiyatu nutqi al-Qur'ani al-Karim, nayo ni namna ya utamkaji au namna ya kutamka Qur'ani tukufu, anutqa sahiha, matamshi yaliyokuwa sahihi, kama natakahu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, kama alivyotamka Bwana Mtume rehma na amani ziwe juu yake.
Fahadha hukumuhu fardhu ainin, na hii asema hukumu yake ni fardhu ya lazima, ala kulli muslimin, juu ya kila Muislamu, biqadri ma yastati, kwa kiasi anachoweza. Wadhalika, na hilo, lil adillati talia, ni kwa dalili zifuatazo. Ehe, kifungu A. Qala Allahu Ta'ala, amesema Mwenyezi Mungu mtukufu, warattilil Qur'ana tartila, isomeni Qur'ani, asema kwa kuichanganua, ichanganueni Qur'ani kwa kuichanganua. Warattilil Qur'ana, isomeni Qur'ani, tartila, kuisoma. Muzammil aya 4. Wa hadha tartil, na uchanganuaji huu asema talaqahu sahabatu radhiallahu anhum, wamepokea uchanganuo huu masahaba radhiallahu anhum, au yaradhi Mwenyezi Mungu, min fami nabii sallallahu alaihi wasallam, kutoka katika mdomo au katika kinywa cha Mtume, rehma na amani ziwe juu yake, bikaifiyati makhsusatin, kwa aina maalum au kwa namna maalum, kama akhadhahu an Jibrila an rabbil izza, kama alivyopokea Mtume kutoka kwa Jibril na kutoka kwa Mola wake, kutoka kwa Mola wake, an Rabbil Izza, anasema kutoka kwa Mola mshindi, Mwenyezi Mungu mshindi, anasema kutoka kwa Mola mshindi jalla jalaluhu, aliyetukuka kwa utukufu wake. Fawajaba al-akhdhu biha, ikawajibika kuichukua hiyo. Kifungu B, waqala ta'ala, amesema Mwenyezi Mungu mtukufu, alladhina atainahumul kitab, na wale ambao kwamba atainahumul kitaba, tumewapa wao kitabu, yatlunahu, wanakisoma kitabu hicho, haqqa tilawatihi, ukweli wa kukisoma. Ukiangalia unaambiwa ni Suratul Baqara hiyo. Falladhina yatluna alquran, na wale ambao wanaisoma Quran, ala ghairi sifati lati, katika sifa isiyokuwa sifa ambayo nazala biha, imeshuka hiyo Qur'ani kwa sifa hiyo, wa hum qadirun, aliyekuwa wao ni wenye kuweza, mustati'un, wenye kuweza, yadkhuluna fiman, wanaingia katika wale watu ambao kwamba la yatlunahu haqqa tilawati, watu ambao kwamba hawaisomi Qur'ani ukweli wa kuisoma hiyo Qur'ani. Sasa jawabu lake watu hawa hawaingii katika wale watu ambao wanaisoma Qur'ani ukweli wa kuisoma. Wabillahi tawfiq. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.